Wa Radio TV Ngoma ya Kivu, habari Swahili kunako televisheni tunakutangazia moja kwa moja mjini Bukavu mbele ya runinga ulipo. Matumaini yetu makubwa ni kwamba huu mzima wa afya. Habari kamili ni kwamba watu 8 wamepoteza maisha mnamo mmomonyoko wa udongo ulioripotiwa mnamo Aveni Sayo mtaani Banda. Watu hao walikuwa wakichimba udongo eneo ambako kulikuwa natakiwa kujengwa nyumba ya mkaaji fulani, kama tulivyojulishwa na Albert Migabo Nyagaza ambaye ni kiongozi wa kata Ndendere. Anajulisha kwamba ni watu 8 ndio wamepoteza maisha, kati yamo wanawake 5, wanaume 3, na yasemekana bado mle ndani mnaweza mkawa watu wengine. Na inasemeka kati ya wale wanaume 3 waliofariki mnaripotiwa mwanaume mmoja ambaye alikuwa mwalimu wa Karo Nyipya mnamo tarafa la Kabare. Albert Migabo Nyagaza anakumbusha wakaaji wawe natazama eneo ambazo wanaweza kununua, ila vile vile shirika ambalo linahusika na kugawa udongo wanaalikwa kuheshimu haki ya binadamu na kutokuwa na pana vikaratasi kiolela.
Sana kata yetu ya Ndendere tena inakuja inatoka kuingia ndani ya kimusiba ya kilio, sababu tuko hapa ku Sayo 2 mu quartier Ndendere, province du Sud Kivu. Wale watu walikuwa wanachimba kiwanja walikuwa walishafika ku 3 mètres sur une construction anarchique, na wale watu wakati walitaka kutoka, ile mur ambayo ilikuwa inajengewa kwa kimubaya ikawaangukia. Hata nyumba ambayo wako wanajenga pale haijaingiliwa, lakini ilishakuwa na fissure, sababu ni fasi mubaya, ni construction anarchique. Basi tunapenda kuambia kama ambao tulisha kupata ni watu wa wanaume 3, wa mama 5, inakuwa sasa 8, na yawezekana kungali watu ambao ngali udongoni, sababu walikuwa wanasema pale kulikuwa watu 20, lakini 6 ilikuwa ilishakimbia, na yawezekana kunaweza kuwa watu wengine. Ninasema yawezekana, tafadhali. Na ndio tunaendelea kuonesha huzuni yetu, sababu chef d'avenue walikuwa walishakataza wasi wachimbe, lakini waliendelea kuchimba. Walikataza ile nyumba isiendelee kujengwa, ilishakuwa na mafissure, lakini waliendelea kujenga, nyumba iko na fissure mpaka hivi. Na ile ndio huzuni yetu kusema kama pole sasa kwa jamaa ambazo zimekumbwa na hii msiba, na pole kwa province yote nzima, sababu tunapata kilio tena. Ni mambo hatukuwa tunangojea, lakini sababu ya ujenzi mubaya tunapata shida, na ni huzuni kwetu.
Wanabunge jimboni Kivu ya Kusini wanapaza sauti kwa hatua ya mwisho kuhusu mauaji yaliyoendeshwa mnamo kijiji cha Kipupu ikiwa tarafani Mwenga. Wanajulisha kwamba haiwezekani watu wauawe hivyo. Zaidi ya watu 200 wamepoteza maisha mnamo shambulizi hilo. Wanabunge hao jimboni Kivu ya Kusini wameyasema mnamo kibarua walichoweka hadharani. Mwenzetu Justin Mwamba atakuwa akiangazia swala.
Kulingana na wanabunge jimboni Kivu Kusini, imeandika kibarua kilichosainiwa na 30, waeleza ya kwamba katika ripoti ambao wamepata imekuwa takribani watu 220 ambao wameuawa usiku wa tarehe 16 kuamkia 17 pa Kipupu wakati wa mashambulizi wa kijiji hiyo. Wanabunge hao waendelea kusema ya kwamba ngombe zimepelekwa na mambo kadhalika. Hao watoa mwito kwa wanaohusika na vyombo vya usalama kurarua vikundi vyote vyenye kumiliki silaha katika eneo hiyo. Eneo ya Uvira, Itombwe na Minembwe imekuwa ikikumbwa na hali ya usalama mdogo. Usiku huo wa tarehe 16 kuamkia 17, mashambulizi ambao kwa sasa Twagiheno yasema imeendesha imekuwa katika kijiji cha Kipupu. Kiongozi wa eneo hiyo kazungumzia karibuni 50 ambao wamefariki, wakati shirika la raia imekuwa ikizungumzia kuhusu watu 202. Wachaguliwa wa taifa jimboni Kivu Kusini hao huendelea kuzungumzia kuhusu zaidi ya 220 ambao wamefariki. Wamedai pia kuweko msaada wa karibu kwa awali ambao wameponea chupuchupu. Wanabunge jimboni Kivu Kusini waalika rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuboresha uhusiano ya kidiplomasia ili kuboresha usalama katika eneo hiyo. Upande wa MONUSCO wamewaalika pia kutekeleza kazi zao kama vile inavyokuwa ikistahili, wakitoka nafasi ambako kumekuwa amani na kujielekeza nafasi ambako hakuna amani ili kuboresha usalama pamoja na jeshi.
Shirika la rahia tawi ndogo la mtaa wa Bagira wanachukizwa na hali ya usalama mdogo ambayo inaendelea kuripotiwa kila leo mnamo mtaa wa Bagira. Wanajulisha kwamba haipiti tena usiku mmoja bila ripoti ya watu wanaokutwa wameuawa bila kujulikana akina nani wanaendesha mauaji hayo. Janti Kulimushi ambaye ni presidenti wa shirika la rahia tawi ndogo la mtaa wa Bagira anaomba viongozi waweze kuchukua jukumu lao. Janti Kulimushi, presidenti wa shirika la rahia tawi ndogo la mtaa wa Bagira, anajulisha kwamba hali hiyo inakuwa ikichukiza sana. Hakupiti tena juma moja bila mili isiyokuwa na uhai kuokotwa. Kisa cha mwisho kimerekodiwa Julai 19 ambako mwili wa kijana mwanaume wa miaka 30 uliokotwa mnamo mto Wesha mnamo kata Chikonyi. Anaomba viongozi waendeshe utafiti ili kujua ni wanani wanaendesha mauaji hayo.
Wakaaji wote wanasirika sana kuona insécurité inaweza kuwa nyingi sana pa Bagira, na tunajiuliza wakuu viongozi ambao kila siku tunadénoncer, kila siku tunadénoncer, ila hakuna solution ambayo polisi waitie ndani ya maisha mazuri ili wakinge raia na mali yao, na sisi wakaaji tujikaze kudénoncer na kudénicher hao wa karugaruga.
Tulipojadiliana naye kiongozi wa mtaa wa Bagira Pasia Bengea, anajulisha kwamba utafiti unakuwa tayari ukiendeshwa ili kujulisha ni akina nani wanaoendesha mauaji hayo, na vile vile hatua za kuongeza usalama eneo hilo zinakuwa zikianzishwa ili kunasa wale wote ambao ni wahusika.
Tunakuwa tunaongea na wakuu viongozi wote, tunakuwa tunaongea na watu wote wenye kuwa impliqués katika ile ma problème ya sécurité, sio tupate suluhisho. Kesho tena tuko na réunion ya sécurité, inafaa tucomprendre ni kwa nini hizi siku tunakuwa tushapata corps tatu, moya watu ilikuwa ya justice populaire, ingine mbili ni watu waliuawa, walikutanika wamekufa. Tuko tunaangalia katikati ya sisi viongozi namna gani tutafanya juu ya kumaliza kabisa ile problème.
Tujulishe kwamba kona nyingi za mji wa Bukavu siku hizi visa vya mauaji vinakuwa vikiripotiwa kila leo. Watembeza pikipiki wamoja mjini Bukavu sema kufurahishwa na maamurisho iliyochukuliwa na serikali jimboni Kivu ya Kusini ya kukataza watembeza pikipiki kutumika tangu majira ya saa 4 za usiku hadi saa 12 za asubuhi, lakini kuna wengine ambao wanasema kutokana na hali ambayo nchi inakuwa ikiendea kiuchumi wanakuwa na shida ya kuheshimu hatua hiyo.
Tunaona ile lakini hatuifurahie. Parce que tuko na najiuliza, wakisha tufungia kazi tutaishi aje sasa? Tunaona tunahangaika sana kupitia ile kusema tusitumike, orike tuko wa taximen, hatuwezi ishi vile. Tunaambia baba guverneri angalie gisi na shie, atatuangalia, atusikilie huruma. Parce que tuko na sufira mbarabara, hatupate kitu. Ikawa natuambia tusitumike ile saa, kuna saa waklia wanatokaka wanatuambia na shie kuko waklia wanamaliza kazi ma 18h ma 19h, na wale waklia wana haja ya kuenda, lakini hakuna gisi shie bakisha tufungie ile saa hatutatumika ile saa.
Ma circonstance ya mingi na kwa ile masaa mtu anapasha tumika hata ma 6h anafika ma 20h anafunga kazi anaenda kunyumba. Ile ni mesure ya bien sana kwetu ba motard. Sasa unaingia kazi 6h mpaka ma 20h huwezi kosa recette kabisa. Kama inafika ile ma 22h maana inakuwa excès. Ndio na mimi na confirmer ni kweli kabisa. Kuko wengine ba mwizi bashaanza kuopérer na ba motard na ile masaa ma 22h 23h. Bana coopérer baenda nafasi fulani banandaka bia batu banaenda. Bale banazoea tumika busiku kama nazoea kama polisi banamufunga asiseme sio alituambiaka hivi ya hivi, hapana, basha tuambia si wote tuishasikia. Kama kule anapatikana haiko tena biao, basema sio balimone.
Meya wa mji wa Bukavu Meshake Bilubi Ulingabo anaalika wakahaji wa Chimpunda na Mosala kwa ukimya sababu kujengwa kwa eneo hilo la Funu itakuwa ikijengwa vile vile pamoja na mafundi wa shirika la ugawanyaji maji ama Regideso pamoja na wale ambao wanakuwa wakiendesha kazi hizo.
Meshaki Bilubi Olengabo hujulisha kwamba eneo hilo linakuwa likikarabatiwa kwa faida ya wakahaji wa Chimpunda upande vile vile wa Mosala. Anajulisha hakuna hata shida ambayo inapatikana kati ya ofisi ya meya na shirika la ugawanyaji maji, sababu wote wanayopenda ni kusudi kipindi hichi cha kiangazi wakaaji wa eneo hilo wasionekane kuteseka na maji na wawe vile vile na nafasi nzuri za kuwa wanategea maji. Meshaki Bilubi Olengabo alitoa maneno hayo alipojitembeza upande huo ili kuona namna gani kazi hizo zinakuwa zikiendelea. Tukumbushe kwamba mnamo siku zilizopita uzinduzi wa ujenzi wa eneo hilo la Funu ambako watu wanakuwa wakitega maji iliendeshwa na meya wa mji wa Bukavu. Alijulisha kwamba eneo hilo litadumu takriban muda wa juma mbili. Nadhani kazi zitakuwa tayari zimekwisha malizika kama tunavyomwamini meya wa mji wa Bukavu Meshake Bilubi Olengabo mbele ya virusha sauti na vishika nembo vya mwenzetu Achiza Katera.
Comme vous le savez, l'approvisionnement en eau potable en ville, c'est l'apanage de la régie des eaux, mais aussi c'est aussi une contribution de l'administration locale. La source de Founou dessert plus de 6000 habitants du quartier Mosala et du quartier Chimpunda, mais aussi il y a une quantité que la régie des eaux utilise pour approvisionner certaines avenues en eau potable. Et c'est pour cette raison que nous collaborons avec la régie des eaux et nous avons demandé aux responsables de la régie des eaux de nous adjoindre un technicien pour pouvoir exécuter ces travaux en collaboration avec nous, pour que nous tous nous puissions gagner et la population des quartiers Chimpunda et Mosala puisse gagner, mais aussi ceux qui sont approvisionnés dans la ville ici par cette source à travers la régie des eaux puissent aussi gagner.
Wakahaji wa Chimpunda mtaani Kadutu wanamshukuru sana mwanabunge nchini Prince Chokola Kantitima kwa moyo wa huruma na upendo alionao dhidi yao. Wameyasema kisha kuanza kukarabatiwa kwa eneo ambalo linakuwa upande wa Onel Janda mnamo mtaa wa Kadutu, nafasi inayoitwa kwa Yesu Yesu. Eneo hilo pamoja na kuwa mnamo hali mbaya, mwanabunge nchini Prince Chokola Kantitima, mchaguliwa wa jimbo la Kivu ya Kusini, amejitolea kukarabatisha eneo hilo ili iweze kuwa furaha kwa wakaaji wa upande huo ambao walikuwa siku nyingi wanateseka. Wanaendelea kujulisha kwamba mwanabunge nchini Prince Chokola Kantitima anakuwa akiwajia kimsaada katika mambo mengi. Wanasema wana cha kumlipa, lakini Mwenyezi Mola peke yake atamrudishia.
Tunashukuru sana Chokola Kantintima. Tulikuwa na barabara ilikuwa tellement détruite, lakini grâce ya aba bazee banatusaidia tena, tunajikutana mouvement inakuwa MP mzuri kufuatana na ile tulikuwa tunapitia ndani. Barabara ilikuwa shakuwa na machine, barabara ilikuwa iko impraticable, lakini à présent inakuwa praticable. Na mwai jioni tena watuletee ingine beni moya inakuwa ya kutusaidia. Tulifanya kazi mchana na tunaamini bakiendelea hivi batafanya vitu vya maana sana juu ya population. Shi watu ya Chimpunda tuna remercier sana tena sana Chokola Kantitima.
Honorable Chokola Katintima anaweza kutukumbuka tena na shi kutufungia hii barabara yetu. Tulikuwa siku mingi tunateseka, hatupate njia ya kupitia. Unakuwa naanza ishia hata huku chini juu ya kukosa moyen de transport, barabara iko ikisha kwa kipande. Na tunashukuru leo Fondation Chokola Kantitima inatukumbuka kwa hii msaada kidogo inatufanyia. Mungu aendelee kumbariki na kokote kwa atakuwa anapita afunyage kwa kufunyagi wake na bomole kwa kubomole wake. Mungu amwekee mkono siku zote, azidi kutukumbuka na shi hata kama miaka itakuya akuwe natukumbuka tu siku zote.
Nikusema tunafurahi sana kwa kazi ambayo anafanya, kwa kuona tulifanya mwe plus ya 3 ans gari haifike kwa mwachi juu ya hii barabara ilikuwa mbaya, anatupatia gari, anatupermettre kuweza kupata budongo ya kuweza kuremblayer hii fasi. Hata tunashukuru sana population yetu ya Chimpunda, na tunaambia wengine wa moyo mwema waweze kumuiga.
Ndani hapa ndipo tunakuwa tukihitimisha Dira Swahili kwenye TV. Msikilizaji na mtazamaji, tunakushukuru uliokuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa dira hizi. Baraka ya Mwenyezi Mola ikikusindikiza. Asanteni.